Uliza mahusiano yangu labda na ukaribu wangu na Mheshimiwa Dr. Nchimbi ni kwamba mwaka 1997 mimi na Dr. Nchimbi tulikuwa miongoni mwa vijana wa CCM tuliogombea ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa zile nafasi 10 za vijana, na Mungu akatujalia tukachaguliwa. Na baada ya hapo mwaka 98 Mheshimiwa Dr. Nchimbi akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa Umoja wa Vijana wa CCM, ambapo aliongoza jumuiya hiyo kwa vipindi viwili mfululizo. Kwa hiyo Dr. Nchimbi namfahamu kama mjumbe mwenzangu wa NEC, lakini baadaye kama kiongozi wangu kwenye Umoja wa Vijana, ambapo pia mimi nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya na baadaye katibu wa vijana wa mkoa chini yake, chini ya uongozi wake. Na niseme tu kwamba kwa suala la yeye kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie fursa hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpendekeza Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Yaani amempendekeza mtu ambaye ameandaliwa ndani ya chama toka Umoja wa Vijana hadi Chama cha Mapinduzi chenyewe, kwa sababu hata alipomaliza muda wake wa uongozi wa vijana bado aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu kwa kuchaguliwa, kwa kupendekezwa na viongozi waliokuwepo huko. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumweza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpendekeza Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa urais, na niwapongeze pia wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa waliounga mkono wazo hilo, na hatimaye wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ambao kwa kauli moja walimpitisha kwa mgombea mwenza. Na nitumie fursa ya kusema kwamba yamekuwepo maneno mbalimbali kwamba utaratibu wa kufuata, lakini nadhani watu wasome vizuri katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna utamaduni wetu mzuri tu wa kupeana nafasi hizi kwa kuridhiana bila matatizo ya namna yote, na ndicho kilichofanyika. Sasa kuhusu Dr. Asha Rose Migiro ambaye leo hii tumempokea hapa makao makuu ya CCM Dodoma, nataka niseme kwamba ni mama ambaye amekulia kwenye Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo sote tunalijua. Hata alipokuwa chuo kikuu akifundisha, lakini alikuwa bado ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na hata hapa makao makuu amewekwa mjumbe wa secretariat, na kama unaofahamu secretariat ndiyo chombo ambacho kinaandaa, kinapika agenda zote na masuala yote muhimu kwa ajili ya chama na kupeleka katika vikao vingine vya juu vya maamuzi. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha, lakini pia mnafahamu ni mtu wa kimataifa. Amekuwa waziri hapa kwetu wa maendeleo ya jamii, lakini baadaye akawa waziri wa mambo ya nchi za nje. Kwa uwezo wake akaonekana kimataifa, akachaguliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Sasa leo hajashindwa kuwa katibu mkuu wa CCM, chama ambacho amekulia humo. Napenda niunge mkono sana wazo la mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpendekeza Dr. Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa CCM, na vikao vyote vilivyounga mkono hadi leo hii tumeweza kumpokea hapa makao makuu ya CCM. Sina mashaka naye kabisa, kama alivyoongea katibu mkuu ambaye amemaliza muda wake, ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi, kwamba hana wasiwasi na utendaji au na uwezo wa Mheshimiwa Dr. Rose Migiro katika nafasi hii ya ukatibu mkuu. Mimi naamini kabisa ni mama mwenye sifa zote na mwenye uzoefu wa kutosha wa kuweza kushika nafasi hii na kusonga mbele na kufikisha chama chetu pale tunapotamani kifike.